Ah, bwana dalali, mimi nimehangaika, nilikuwa siko hapa, nilikuwa mbali sana, lakini nikasema hapana, bwana dalali, umeniita, inabidi nikuheshimu. Umeona, nilikuwa napiga kazi zangu za mishemishe kuniingizia 200 300, lakini nikasema ngoja nije. Kwa hiyo nimekuja na kusikiliza. I'm wait your blow bike. Borombo.
Kwanza nimefurahi sana kwa ujio wako na kwa jinsi ulivyokuja, kwa muonekano kabisa kati ya wewe na mkeo niliona ni watu fulani, yani wastaarabu sana. Lakini sasa hivi kwa mujibu wa maelezo niliyopewa na baba mwenye nyumba, yani yamenishangaza sana. Umekuwa ni mtu wa kutoka ukirudi unaanza kutukana matusi wapangaji wenzio. Hivi nimepeleka mtu au nimepeleka jitu kwenye ile nyumba?
Bwana dalali, toka na kusikiliza, lakini samahani leo nakuvunjia heshima. Dalali, mimi sikuelewi. Wewe kila siku unafuatilia kesi, unafuatilia kesi. Sasa wewe ni dalali au ni mjumbe wa serikali za mitaa? Haya ni maisha yangu mimi dalali. Kila ninachokifanya nafanya kwa sababu ya pesa. Mimi nimelipa pale kodi ya miezi 9, nimemtwanga yule mzee. Alafu leo unakuja wewe unaniambia nyoko nyoko nyoko, fyoko fyoko fyoko, fyoko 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 fyoko. Alafu wewe nakushangaa. Wewe unafanya wewe nani? Wewe katibu waziri au katibu kata kata ya mkata kata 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 mkata katika kata ya mkata? Mbona unanishangaza sana?
Aha, kumbe jeuri kwa sababu umelipa kodi ya miezi 9, hicho ndo kinakupa kiburi cha kwanza kutokana na wapangaji wenzako. Sasa kwa staili hiyo, kama shida ni hiyo kodi ya miezi 9, mimi mwenyewe sio baba mwenye nyumba, nitakurudishia mimi mwenyewe, halafu tuone kama utaenda kujenga nyumba kwa hiyo kodi yako ya miezi 9. Si jeuri ni miezi 9 umelipa? Sasa nitakurudishia mimi mwenyewe, sio baba mwenye nyumba, alafu tuone kama utaenda kujenga nyumba kwa labda banda, na hilo banda lenyewe sio itakuwa banda la nini.
Wewe sitaki uniletee ukivuruge. Sasa namaliza hivi. Mimi ndo ambaye nalipa kodi, mimi ndio ambaye nimepanga pale, sio wewe. Kuanzia sasa hivi sitaki kufuatiliwa, sio wewe, sio huyo nani mwenzako. Yule mzee wa ovyo kabisa, nilimuona mtu mzima lakini ni obvious wa place. Bro, zingatia maokoto, sitaki mambo kama hayo. Kuanzia leo ninavyokuambia, ukiniita mimi nitakuona wewe kama ameniita mbwa. Siji, siji na sitaki unifuatilie.
Yaani wewe ndio utakuja ujue kwamba kati ya mimi na wewe nani mshamba na nani mwerevu, nani anapanda na nani anaota. Wewe pia jeuri bwana.
Father house. Father house. We mjengo wewe.
Nakuja.
Njoo.
Haya. Ah, nakusikia unaniita. Nilikuwa na shughuli shughuli kidogo. Nimekuja.
Yaani mzee, huo uso wako ulivyokushuka utasema ni mtu ambaye una busara sana kwenye kila jambo lako, lakini kumbe ni hopeless.
Mimi oppress mimi.
Yes.
Mimi huyu.
Ndiyo wewe hapo, kwa sababu mzee, huu ni unafiki unaoendelea, ni unafiki. Haiwezekani mimi na wewe tunakaa ni familia, damu moja. Umeona? Hadi muda mwingine mimi napita hapa nakwambia ah, familia.
Wewe hujanijua vizuri.
Ah.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikaacha tu kwa sababu sipendi mimi mambo ya kipumbavu kama unayoyafanya wewe. Sawa? Naomba kuanzia leo utahama.
Uwezi kurudisha kodi yangu. Uwezi. 900,000 nimekupa mzee, nimehesabu wekundu wekundu wa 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 nikakupachika wewe.
Wewe mshenzi nini? 900,000 tu. Hii nyumba imejengwa na laki ngapi?
Utajua mwenyewe.
Na milioni ngapi?
Eh.
Hizo 900,000 hizo wewe mshenzi nini? Halafu acha upumbavu wa kwako huo, wa kuwa unawafanya fanya watu wawe kama maskini wewe, kumbe wewe ni Pombe zako za 200 200 zile za ukipumbavu hizo zinakufanya wewe unatukana watu.
Mzee, kwanza sikiliza. Samahani.
Nakwambia ondoka tu.
Samahani.
Hakuna cha samahani.
Mimi sasa hivi nataka wewe uwe chawa wangu na nitakulipa kwa hiyo kazi ya uchawa 30,000. Sawa?
Hivi wewe kichaa. Hivi kwanza huyu dalali nitamuuliza vizuri kwa. Wewe umeshawahi kupimwa kipimo Mirembe pale wakaziona una akili vizuri? Unasemaje?
Mzee takupiga.
Utanipiga?
Mzee tutazalishana.
Nitakuua.
Mzee
Na nakwambiaje? Hapa tulia.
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 Mzee tulia.
Nitoe bunduki.
Mzee acha mambo.
Nitoe bunduki. Nikumalize.
Achana nayo.
Niachane nayo.
Nitatoa kisu.
Unahama.
Una nane namba.
Wewe.
Hapa utanirudishia kodi yangu. Mzee niache.
Nimeshakwambia hivi. Wewe nitakumaliza sasa hivi.
Mzee umeona unajua? Umeona? Njoo. Ngoja mzee.
Nakwambiaje?
Mzee.
Nikupige ndolike?
Mzee niache.
Nikupige ndolike?
Niache mzee. Ndoige ndo nini?
Nikupige ndolike?
Mzee niache.
Mimi nimeshawahi kupigana na Mandonga mpaka kule Msumbiji wakatupa zawadi.
Mzee naomba uniache mzee. Mzee niache bwana mzee.
Nikuminye, nikuminye.
Mzee niache bwana. Mzee utaniua.
Unahama. Yaani leo mpaka uhame huko.
Mzee msia.
Wewe mpumbavu. Toka. Chini.
Mzee nitakupiga.
Chukua nani?
Wewe kisimamaki.
Chukua nani leo?
Yaani mwanamke umemwona mmeo, hata kumwambia labda sasa hizi huko utokapo nini, kweli maisha ndio yanavyoenda. Mimi nikichepuka wote ni utanilaumu mimi.
Kwani mume wangu, mimi nimefanya nini?
Umefanya nini? Mimi nimetoka kuongea nini? Wewe uniambii chochote kwamba huko ulipotoka vipi, mme wangu ni pole na kazi, ndo na mimi nafarijika. Baba nani siku ile amerudi pale, mimi namuona mke wake anamwambia usiniite chawa, usiniite chawa, usiniite chawa. Naona chezo unacheza nini? Kisa nimekwambia hivyo ndo unajichezesha.
Mume wangu, basi nisamehe, asiwe hayo mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Lakini mimi mke wangu nikwambie, yani hapa nimeumia ndani ya moyo kabisa, yani moyo wangu unauma. Kuna vitu naona vinanichanganya changanya. Eh? Humo ndani tunapokaa sipataki hata kupasikia tena hata kupaona. Nimepachoka, nimepachoka mpaka nimepachoka tena, vitimbwi kila kukicha. Naomba mke wangu unisikilize mmeo, na nakupenda sana my wife. Naomba tuame.
Mume wangu, hatuwezi tukahama humu ndani. Nyumba hii ni nzuri, pia ina utulivu, ina maji, ina umeme, fensi ipo. Mume wangu tuame. Kweli mume wangu una akili kweli wewe? Eh? Mume wangu una akili kweli wewe? Una akili wewe? Eh? Tuame kwa sababu gani? Kwa sababu zipi mpaka nafikia mpaka hii nyumba tuame? Eh? Nyumba ina amani, afu leo tuame mume wangu hapana. Mimi siwezi. Hapana kwa kweli mume wangu hatuami, hatuami.
Sikiliza mpenzi wangu, naomba unisikilize vizuri.
Ah?
Unajua mimi na wewe sipendagi tugombane. Umeona? Nisikilize kwanza, hii nyumba kuna vitu vingi. Mimi mwenzako siku moja nilishawahi kutoka nikasikia harufu ya ushuzi.
Yaani hapa haki ya Mungu hatuami. Mimi nimesema hatuami. Yaani nyumba ni nzuri, ina fence, ina maji, umeme upo. Kuna amani, kuna utulivu. Leo tuame mume wangu? Hapana, mume wangu hatuami. Kwa kweli hatuami. Mimi siwezi kabisa, hatuami mume wangu.
Nisikilize basi mpenzi wangu, nikwambie. Unajua mimi nakupenda, alafu sipendi sana tugombane. Hii nyumba ina vituko vya kila aina.
Yaani mume wangu hapa hatuami, tena hatuami, nishakwambia. Kwanza baba mwenye nyumba.
Ah! Nini? Usiniambie mimi vitu vya ajabu kama vitu vya ovyo kabisa na kuniambia. Oh, mwanamke gani usimsikiliza mmeo? Hivi ukifuatilia nani kichwa cha familia? Nani tembo ndani inabidi atawale? Mimi ndo inabidi nitawale. Hebu toka hapa.
Yaani mume wangu hii nyumba mimi nimeipenda, kwanza hatuami. Kwanza baba mwenye nyumba.
Ah! Hey, hey, hey. Wewe vipi wewe? Mwanamke unabishana na mmeo kama kitu gani? Utasema nini na nini? Usiniambie vitu ambavyo vinanichanganya changanya akili, mimi sitaki kuvielewa kabisa. Unaongea fyoko fyoko. Wewe mwanamke gani wewe? Hebu toka. Ondoka, nitakupiga mbao. Unaujua mbao wangu kama benzi simu. Huo mbao ukikaa kwenye neti unakwepa hivi. Unakwepa kila muda. Ondoka bwana. Hebu toka bwana. Afu wewe mwanamke wewe utaniponza. Mtaenda polisi kwa ajili yako. Mama yako mwenyewe siku ile ananiambia, "Oh, binti yangu mndege." Sema binti yangu mdewa. Mdewa ndio huyu mpumbavu. Mdewa msikilizi mmewe. Mdewa mnani huyu? Mdembwende.
Wewe nini bwana wewe?
Mume wangu niache.
Hebu twenda kwenda kwenda, nenda kwenu, nenda kwenu.
Mume wangu nisamehe. Mume wangu nisamehe, mume wangu.
Sirudiagi matapishi mie.
Mume wangu nisamehe, mume wangu.
Ukacheze unapochezaga.
Nisamehe mume wangu, mume wangu naomba nisamehe.
Ah, niache.
Naomba mume wangu nisamehe.
Niache wewe mwanamke. Kwanza unanenepa nenepa ovyo. Moja nepa shauri ya mavi, mbili nepa shauri ya mavi, tatu nepa shauri ya mavi.
Mume wangu nisamehe, nisamehe, nisamehe mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe.
Unanenepa kwa shauri ya mavi.
Nisamehe mume wangu.
Ondoka.
Mume wangu sirudii tena.
Wewe mwanamke, usinitafutie kesi, nitakupiga.
Naomba nisamehe. Mume wangu naomba nisamehe, mume wangu naomba nisamehe.
Wewe mwanamke, nitakubamiza nalo.
Nisamehe mume wangu.
Unakijua hiki? Hiki nakubamiza nacho, haki ya Mungu wallahi, na hapa na mtume wangu.
Naomba nisamehe mume wangu. Sirudii tena mume wangu.
Wewe sikurudii, hata itokee nini
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Jamani, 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 jamani.
sikurudii.
Naomba nisamehe mume wangu.
Na mate na lamba.
Vipi tena? Limevuma tena lingine. Ngoma tena imelia.
Nimevuma nini? Wewe nakuhusu nini? Mimi ngoma ilie, ngoma iwambwe, wewe nakuhusu nini? Huyu mke wangu mimi.
Hapa kuna sherehe, kuna pombe, kuna nini?
Nimemuacha huyu. Na simtaki hata kumsikia.
Umemwacha?
Sio mke, wewe ondoka bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usimkere baba mwenye nyumba.
Mimi nataka nijue umemwacha kwa sababu ipi?
Nimemuacha kwa sababu ambayo sio julikana, wewe haikuhusu. Na simtaki kama baba mwenye nyumba, mimi nakwambia, simrudii huyu mwanamke mimi. Labda kupite treni, mimi simrudii.
Umrudie kabisa?
Nakwambia ukweli.
Yaani kwa roho yako safi kabisa umrudie.
Mke wangu mpaka nimeagia vitu visipopika.
Wana jo wanawake wa shida ndugu yangu miaka hii.
Nakwambiaje afe mamangu mzazi nikimrudia.
Na mwanamke kumpata mwenye roho nzuri kama huyu ni vigumu unajua.
Ana mimi full billahi, yani hivyo vyote mzee wangu.
Fumulilahi.
Haki ya Mungu simtaki.
Sasa
Mume wangu nisamehe.
Toka. Ondoka, usimkere baba mwenye.
huyu usimkanyaga, inawezekana na mimba.
Anakukera huyu, anakukera.
Inawezekana na mimba ukimkanyaga anatoka. Mama, hebu njoo, njoo, njoo kwanza hapa, njoo kwanza.
Ana mimba. Hajawahi kuzaa huyu. Toka namjua.
Njoo kwanza. Hebu nipige busu kweli tuone.
Hapo vipi?
Mwah.
Ehe. Tena.
Mwah.
Ehe.
Eti nao ninampiga busu hivi.
Ehe. Sasa wewe sio wa kwako.
Sasa mbona ninakupiga?
Sasa wewe umeachana naye. Yaani huyu yuko huru. Yuko huru huyu. Yaani sisi hapa huru kumwaga.
Sasa
Kwa sababu sasa hivi kama kushindana kutongoza, labda na wewe uanze kutongoza upya. Kwa sababu hapa ameshakuwa wa kwangu na umuogope kuanzia leo. Sawa? Huyu hapo umuogope.
wewe mzee, naomba ujiheshimu.
Wewe na wewe jiheshimu.
Naomba ujiheshimu.
Huyu hapa tayari mimi tumeshaelewana.
Naomba ujiheshimu. Sitaki kuingilia katika familia yangu.
Na uondoe kwenye nyumba yangu.
Kwani wewe nakuhusu nini?
Kwani wewe nakuhusu nini?
Si nimemtimua mimi?
Kwani ni mke wako? Sisi umeshamtimua.
Bwana niache bwana.
Umeshamtimua kwani mke wako?
Mke wangu. Hebu acha.
Wewe.
Twende na tukaongea ndani.
Sitaki mambo.
Ah, tunaenda kuongea ndani, niache.
Mnaenda kuongea ndani wapi?
Tunaenda kuongea ndani.
Mimi tunaenda naye kwangu.
Kuongea bwana.
Wewe ndani kwanza na humu hame.
Bwana niache bwana, mambo ya kuama usiingilie na mapenzi ya watu.
Bana wewe hapa nitakuitia mwizi.
Mwizi nini?
Wewe.
Usiingilie bwana mzee, vipi bwana penzi langu mimi unaliingiliaje? Unaliingiliaje tuondoke.
Nini nimeliingilia kivipi?
Tuondoke baby, tuondoke wewe.
Wewe eti unaenda nani?
Nini bwana baby yangu tuondoke bwana.
Hebu sikiliza.
Ngoja mimi nichukue mizigo nimekwenda.
Acha nipige busu kwanza tena.
Bwana wewe mwache bwana wewe.
Tena. Umia sana. Yaani mpaka uumie.
Baby sikiliza basi, mimi hapa niko mimi hapa niko nakutania.
Sasa twende baby kwanza. Twende
Baby, nini kwa hiyo leti bwana hilo.
beba mabegi, beba. Wewe ngoja tulia.
Mimi niko namtania bwana mke wangu.
Tulia. Tulia bwana, twende.
Mimi mke wangu wewe, mke wangu.
Twende. Twende bwana, achana.
Wewe baby.
Wewe achana na mimi.
Mwache bwana mzee wangu tu.
Twende. Twende.
Wewe baba mwenye nyumba. Mwenye nyumba eh. Mwenye nyumba sasa ndio unafanya nini hapo? Mimi mke wangu bwana nampenda mimi hapa. Majirani mwenzenu mimi mke wangu nampenda hapo, baba mwenye nyumba kamchukua mimi nitafanya nini mimi? Da alikuwa anapika mtoli ule pale alafu mtoli atia hata nyama mama yangu. Kuna siku alipika ubobo alafu katia chumvi kibao mimi. Nitamwambia nani mimi? Nitamwambia nani mimi? Nitamwambia nani mimi? Nitamwambia mama. Nitamwambia mama yangu wewe, mimi saishi yule mwanamke alikuwa anavaa kanga moja tu. Mwanamke yule alikuwa anaacha tu nguo zake chafu na kuamini. Nitamkumbuka sana jamani mimi. Jamani mimi nitamkumbuka, alisema kushona ndala langu kwa 300 yule pale kwa fundi Omari. Fundi Omari, nimeachika